Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika warsha ya 26 ya utafiti wa sera ambayo ni kwa mara ya kwanza kufanyika hapa visiwani. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar Omar Said Shabani amesema warsha hiyo ya utafiti na sera itaangalia kwa undani biashara na mabadiliko ya tabia nchi kama nyenzo muhimu kuweza kuifungua Tanzania kifursa kwenye minyororo ya thamani ya kimataifa na kutoa mbadala wa mashirikiano ya kimkakati kuongeza ushindi katika kilimo, viwanda na sekta nyingine, pamoja na kuangalia jinsi ya taasisi za kifedha zinazoweza kuhamasisha uwepo wa sera za ugavi, biashara na uzalishaji unaozingatia utunzaji wa mazingira.
Warsha hii inategemewa kuwa ya siku mbili. Itaanza tarehe 2 mpaka tarehe 3 mwezi wa 11, kwa maana wiki ijayo Jumatano na Alhamis. Lakini pia tumepata bahati ya warsha hii kuja kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nichukue fursa hii pia kupitia kwenu waandishi wa habari kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuja kufungua warsha hii. Mheshimiwa Rais ninaamini amekubali kuja kufungua kutokana na umuhimu wa tukio lenyewe katika mipango yake ya maendeleo aliyoipanga, hasa ukiangalia kwamba kwa sasa moja kati ya kitu kikubwa kinachotoa changamoto katika maendeleo ya mataifa mbalimbali ni masuala mazima ya tabia, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuja, kwa kukubali kwake na kwamba tunamtarajia atakuja kwa ajili ya kufungua mkutano huu.
Amesema ikiwa hiyo ndiyo warsha ya utafiti wa sera ya kwanza kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi katika uzalishaji, biashara na uwezeshaji wa fedha unaozingatia mabadiliko ya tabia nchi, pia ni kongamano la pili mfululizo linalochambua kwa karibu biashara kama moja ya vipaumbele vya kiutendaji vya mpango wa maendeleo wa miaka mitano ya Tanzania ya mwaka 2021-2022 na mwaka 2025-2026, na wakati huo huo kuarifu utekelezaji wa mkakati wa kimataifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ya mwaka 2021-2026 na mchango wa kitaifa wa kutokomeza gesi chafu mwaka 2021.
Lengo hasa la warsha hii ni kubadilishana mawazo na kupata matokeo ya tafiti ili sasa kuimarisha uwezo wetu wa kisera hasa wa kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya uchumi wa mseto na biashara shindani, competitive trading, wakati ambao taasisi mbalimbali duniani zikiimarisha juhudi za kupunguza ongezeko la joto duniani. Najua kwamba katika dunia sasa hivi, na mkurugenzi wa CRDB ameeleza hapa jitihada zinazofanyika duniani za kukabiliana na ongezeko la joto na namna ambavyo benki yao imekuwa ikiwa wadau katika kusapoti miradi yenye mwelekeo huo, na wenzetu wa REPOA wamekuwa frontline katika kuhakikisha kwamba wanakuja na mwelekeo au majibu ya kiutafiti katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na ongezeko la joto. Kwa hiyo ushirikiano huu baina yetu sisi taasisi tatu hizi tutatoa fursa kwa washiriki kuchangia mawazo mbalimbali yanaweza kuchochea na kukuza mjadala wa kisera na utafiti kwa mazingira hayo ambayo nimeeleza na uhusiano wake katika biashara na mabadiliko ya tabia nchi. Mipango yetu ya maendeleo ni muhimu kwa sababu ili tuweze kutimiza uwezo wetu wa kibiashara kwa nchi zetu hizi kwa sasa tutachangiwa sana na wasiwasi juu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Nyote ni mashahidi. Kwa wale ambao waandishi wamekuwa wakijikita labda kwenye uandishi wa mambo ya mazingira, utajua kwamba kuna biashara au kuna shughuli za kiuchumi zinachangiwa sana na au zinaathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa huwezi kuwa una focus katika kupanga mipango yako ya kiuchumi na kibiashara bila ya kuzingatia pia mwenendo wa mabadiliko ya tabia nchi unavyokwenda duniani.
Kwa Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Sekela amesema wameweza kufanya kazi kwa karibu sana na wizara mbalimbali hapa Zanzibar kuangalia maeneo ya uchumi wa bluu.
Tunajivunia kwa kuwa mahusiano ya karibu sana na REPOA katika mambo mengi. Tumekuwa wadhamini wakuu kwa makusudi kabisa. Benki yetu ya CRDB mnamo mwaka 2019 benki yetu ilipata usahili wa kusailiwa kuwa benki pekee nchini, lakini ndio benki pekee ya kibiashara East Africa na Central Africa ambayo imekuwa accredited na GCM, Green Climate Fund, kwa kusimamia miradi ambayo inazingatia mabadiliko ya tabia nchi kama National Accredited Entity. Lakini kwenye daraja la pili yenye uwezo wa kusimamia miradi ya Green Climate yenye kiwango cha dola milioni 250. Na baada ya usaili huo tulifanya kazi kubwa, tukaandaa mradi mmoja mkubwa ambao ni program itakuwa miaka 5. Hii program inaangalia zaidi upande wa kilimo katika kilimo ya chakula. Lakini mradi huu utawagusa moja kwa moja wakulima wasiopungua milioni 1.2. Na wafaidika watakaofaidika na mradi huu indirectly watakaogusa ni zaidi ya milioni 4.9. Mpaka programu inakwisha itakuwa imewagusa zaidi ya wakulima au Watanzania milioni 6.1.
Naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa masuala ya sera Dr. Donald Mmari amesema lengo la kufanya warsha hiyo ni kuwaweka pamoja watafiti, watunga sera pamoja na viongozi kutafuta suluhisho ili nchi iweze kupata maendeleo.
Biashara ni sehemu kubwa sana ya msukumo wa maendeleo ya nchi yote duniani. Lakini mnafahamu pia kwamba tunapita katika kipindi ambacho kumekuwa na mabadiliko ya tabia nchi, na haya yana madhara makubwa sana na yanaweza kupunguza kasi ya ukuaji wa biashara na uchumi kwa ujumla. Kwa ni maeneo ambayo yanahitaji majadiliano, yanahitaji kujifunza kutoka kwa uzoefu wa wenzetu ambao wameweza kukabiliana na changamoto hizi, lakini pia yanahitaji tafiti ili kuweza kuweka sera ambazo ni madhubuti kuhakikisha kwamba maendeleo hayaathiriki sana kutokana na dhana nzima ya tabia nchi. Kwa lengo la warsha hiyo ni hilo la kujaribu kuwaweka pamoja watafiti, watunga sera, viongozi, wadau wa maendeleo wote katika kujaribu kutafuta suluhisho ili nchi yetu isije kupata madhara na maendeleo ya nchi pamoja na ustawi wa jamii uendelee kuimarika.
Warsha hii inatoa mapitio ya utekelezaji wake kwa wakati na kuwakumbusha wadau wote kuthamini mchango wao katika kufikia malengo ya mipango na mikakati hii ya kitaifa.